Tukiangalia sasa hivi muziki umekuwa unakuja kwa kasi sana, watu wengi wana hustle, wana fight wafanye muziki ambao utavuka mipaka, nikimaanisha uende mpaka nje ya nchi.
Yeah.
Kwa upande wako na focus ambayo umeanza nayo, unategemea nini au unatamani kufanya nini?
Ya, ni kweli, ndo maana hata ukiangalia unajua hatuwezi kwenda international au hatuwezi kwenda nje ikiwa tunafanya vitu ambavyo nje pia vipo. Inakuwa ngumu sana, inawezekana tutatumia nguvu nyingi sana. Lakini unapojitafutia kitu chako, unahisi product kabisa kule haipo. Sawa? Kwa hiyo inabidi uifanye inakuwa rahisi kwenda kule. Umeona? Kwa hiyo ndo maana hata mimi nimeamua kuchagua muziki fulani ambao itakuwa rahisi mimi kueleweka hata nchi za nje. Umeona? Kwa hiyo ni kweli na mimi nina dream ya kwenda international na naamini nitafika huko.
Inshallah.
Amen.
Changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika harakati zako za muziki?
Changamoto zipo nyingi. Zipo kwa sababu nimeishi katika industry muda mrefu, japokuwa this is my very first time ku release ngoma yangu kama ngoma, lakini nyuma hapo kwa sababu nishashiriki na wasanii wengi. Najua changamoto zipo, lakini kwa sababu unapokuwa na focus, unapokuwa uko tayari kufanya, umeamua kufanya, basi haina budi kuzikabili no matter how much hizo changamoto zinatokea, lakini zipo.
Lakini kwa upande wa mapokezi, mashabiki zako ama wale washikaji zako, umemzungumzia Sholo Mwamba, alikuwa una produce sana nyimbo zake, labda yeye kwa upande wake, tukimzungumzia Sholo Mwamba na mashabiki wengine, wameupokeaje mziki wako?
Yeah. Kiukweli nashukuru kwa sababu mapokezi ya kitu ambacho nimekifanya ni makubwa sana. Nimetembea sehemu tofauti tofauti, hata utakapoingia katika YouTube account yangu utaona comments ni very positive, watu wamependa, wananisupport na inanitia moyo kuendelea kufanya hiki kitu ambacho nimekiwaza, kwa sababu mapokezi ni makubwa na ni mazuri.